TASAF awamu hii kama ilivyosemwa, kuna shilingi trilioni 2 ambazo fedha hizi si msaada. Fedha hizi ni mkopo. Tunachukua mikopo nafuu kuinua watu wetu walio chini sana kimaisha na kuwanyanyua. Naomba mkazitumie fedha hizi ipasavyo. Nina taarifa, nina habari kwamba kwenye baadhi ya maeneo bado kuna walafi, kuna watu wako midomo wazi, kuna watu wako midomo wazi na wanafanya kila wanavyoweza wale fedha hii. Na inapotokea kuna mmoja mgumu kwenye kuachia fedha hizi kuliwa, huyo ndio adui yao na huyo ndio anapigwa vita. Niwaombe sana wanangu na ndugu zangu mnaofanya kazi kwenye mfuko huu, hii fedha ni mkopo ambao serikali inachukua kuinua wenzetu wenye hali ngumu na kuwanyanyua, kuwaweka pazuri. Fedha hii tunakwenda kuilipa Watanzania wote. Kuweni na imani, chukua kile unachopaswa kupata kwenye kazi yako, usichukue mali ya wanyonge. Fedha imekopwa ya wanyonge, unafanya mipango yote ukaichote ujinufaishe wewe. Hebu kuweni na imani, hii fedha ikafanye kazi iliyokusudiwa. Ndugu zangu, huenda wengine wanajiuliza hapa TASAF ni nini hasa na nini kimechochea mafanikio mpaka leo kufikia hapa? Kwa ujumla ni mfumo wake wa utekelezaji ambao unatoa nafasi kwa jamii na walengwa kupanga na kutekeleza miradi ambayo wao wenyewe wameibuni. Hilo ni moja ambalo limeleta mafanikio, lakini la pili, kamati za TASAF, mfumo wa kamati za TASAF kule kwenye maeneo kunakotekelezwa, mfumo wa TASAF unalazimisha lazima kuwe na mchanganyiko wa wajumbe wa kamati za TASAF, wanawake na wanaume, maeneo mengine kwa idadi sawa, maeneo mengine kwa idadi ya kutosha ya wanawake. Na kama mnavyojua, wanawake ni waadilifu sana. Kwa hiyo uwepo wao kwenye kamati hizi imesaidia sana mpango huu kutekelezeka vile unavyotakiwa kutekelezeka na kuwa na mapungufu machache sana. Sisemi mpango huu hauna mapungufu, yapo, lakini machache sana. Na sababu ni kwamba miradi inaibuliwa kule kwa wananchi, lakini pia wanawake wapo kwenye hizo kamati na kuonesha kwamba mahitaji ya eneo hili ni hili na sio hili. Tulifanya makosa kwenye awamu ya kwanza ya TASAF ambapo kamati zile hazikuwa zina uwiano wa uwakilishi ndani ya kamati. Kuna maeneo unaambiwa au unakuta tatizo la pahali hapa, unaambiwa ni soko. Soko linajengwa, ukaenda ukitembea soko halitumiki kwa sababu sio shida ya sehemu hiyo, na kwamba kwenye kamati waliosema soko walikuwa wanajitizama wao kuliko mahitaji ya jamii ile pale. Lakini kwenye yale maeneo ambayo jamii imeshirikishwa, kweli kumejengwa mahitaji ya jamii iliyoko hapo. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio kwa nini mradi huu umefanya vizuri.